Katika hotuba yake, mambo muhimu aliyoyazungumzia kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei katika sala ya siku ya Ijumaa mjini Teherani ni pamoja na kauli ambayo ameitoa kwamba Iran, Lebanoni, Iraki na Misri zina adui mmoja. Yeye akimaanisha adui hufanya kila mahali kwa njia maalum, lakini ana makao makuu moja na makao makuu moja tu kutoka ambapo maagizo hutolewa. Aliongeza kuwa kila nchi ina haki ya kulinda ardhi yake dhidi ya uchokozi. Operesheni ya mafuriko ya Al-Aqsa ilikuwa halali kabisa na ukweli ulikuwa kwa Wapalestina, ameashiria katika hotuba yake. Ameongeza kuwa Israeli haitawashinda Hamas na Hezbollah. Aliongeza kuwa kazi ya majeshi ya Iran siku mbili zilizopita ilifanyika kwa ustadi na pia ilikuwa halali. Iran itaishambulia tena Israel ikiwa itahitajika, aliongeza katika hotuba yake. Amesema kuuawa kwa Hasani Nasrallah na viongozi wengine wa juu wa Hezbollah kutazidisha hasira na uamuzi wa kundi hilo. Ameongeza kuwa tatizo kubwa katika eneo hilo ni uingiliaji wa kigeni, lakini ikiwa nchi katika kanda hiyo zitafanya kazi pamoja, basi zitaweza. Ameapa katika hotuba isiyo ya kawaida kwamba washirika wake katika eneo la Mashariki ya Kati wataendelea kupambana na Israeli wakati akitetea mashambulizi ya makombora ya taifa la Irani dhidi ya hasimu wake taifa la Israel. Hotuba ya Ayatollah Ali Khamenei mjini Teherani ilikuwa ya kwanza tangu Irani ilipoanzisha mashambulizi yake ya pili dhidi ya taifa la Israel, na pia ni ya kwanza tangu majibizano ya risasi yaliyowakumba wapiganaji wa Hezbollah dhidi ya wanajeshi wa Israeli yalipoingia katika vita kamili nchini Lebanon dhidi ya wanajeshi wa Israeli ambao wameingia katika vita kamili huko nchini Lebanon. Israeli imetangaza kuwa inabadilisha mtazamo wake wa kulinda mpaka wake na Lebanon. Israeli imesema lengo lake ni kuwaruhusu Waisraeli takriban 60,000 waliokimbia makazi yao kwa mwaka mmoja wa mashambulizi ya roketi yaliyorushwa na Hezbollah kurejea majumbani mwao. Mashambulizi ya Israeli dhidi ya ngome za Hezbollah nchini Lebanon yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 1,000 tangu Septemba 23 kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Lebanon, na kuwalazimisha mamia kwa maelfu ya wengine kuyakimbia makazi yao katika nchi ambayo tayari imekumbwa na mgogoro wa kiuchumi. Pia wameuawa makamanda kadhaa wa Hezbollah. Khamenei amelisifu kundi la Hezbollah akisema kuwa linatoa huduma muhimu katika kipindi hiki. Ongezeko hilo limewaacha watu nchini Lebanon wakiwa na hofu kwamba hakutakuwa na mwisho wa haraka wa ghasia zinazoikumba nchi yao. Mjini Beiruti, muuguzi mwenye umri wa miaka 35 Fatma Salah alisema watu wamechoshwa na vita hivi vitakuwa vya muda mrefu. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant ameonya kuwa wale wanaoshambulia taifa la Israeli wanalipa gharama kubwa. Irani imesema itaongeza hatua ya kujibu iwapo Israeli itakabiliana na mashambulizi hayo. Israeli ilizuia zaidi ya makombora 200 yaliyorushwa na Iran, ingawa shambulio hilo limezusha hofu nchini Israel kuhusu ghasia zaidi zinazokuja. Katika ukingo wa Magharibi, Mpalestina mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi. Roni Elia mwenye umri wa miaka 37, raia wa taifa la Israel aliyesafiri kwenda Uman nchini Ukraine, amesema ni muujiza hakuna hata roketi moja iliyomuua Myahudi mmoja katika shambulio hilo, huku kukiwa na hofu ya ghasia zaidi katika nchi zaidi katika eneo hilo. Lebanoni imesema shambulizi la Israeli limekatisha barabara kuu ya kimataifa kuelekea Syria baada ya Israeli kusema Hezbollah inasafirisha silaha kupitia mpaka wa nchi hiyo ndogo ya Mediterranean. Shambulio hilo ambalo Israeli haijalizungumzia linakuja baada ya watu takribani 310,000, wengi wao wakiwa raia wa taifa la Syria, katika siku za hivi karibuni kukimbia vita vya Israeli na Hezbollah nchini Lebanon kwa ajili ya usalama wa nchi jirani ya Syria. Msemaji wa Israeli kwa lugha ya Kiarabu Avichay Adraee amelishutumu kundi la Hezbollah kwa kutumia njia kuu ya kimataifa kuvuka mpaka wa Lebanon na kuingia Syria kusafirisha silaha. Mpaka wa Syria ndio njia pekee ya ardhini kutoka Lebanon, na mashambulizi ya hayo yanaweza kuwaacha maelfu ya watu ambao hawawezi kuruka kutoka nje. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi wakati huo huo amewasili mjini Beiruti kwa mazungumzo na maafisa wa Lebanon, shirika la habari la Lebanon limeripoti.